Yes Tanzania, mambo vipi? Karibu tena kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika, na imani uko poa kabisa mda wangu wa Thejinnaz. Na kama huja subscribe akaunti yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo ili kusudi tu tunakwenda sawa. Lakini leo sisi hatuko kwenye vita kati ya Diamond na Alikiba, au vita kati ya Wakazi na Diamond, au vita kati ya Mwijaku na Diamond Platnumz, au kuhusiana na albamu zao. Ni vitu ambavyo vina trend sana kupitia mitandao ya kijamii sasa hivi, na kila mtu anazungumzia kuhusiana na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo vipo vinaendelea kuwepo kwa sababu vimepashwa tena moto, vimechemka, watu wanaendelea kuongelea kuhusiana na michongo hiyo ya album na vitu vingine kama hivyo. Ngoma ya Utu inazidi EP nzima ya 4 na vitu vingine kama hivyo. Vitu ni vingi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini sisi leo tunadondoka na moja kati ya shabiki ambaye ametaka kumfundisha Mange Kimambi adabu, kwa sababu Mange Kimambi ni moja kati ya wadada ambao sasa hivi ukiona kakuposti, ukiona amechukua kitu chako, ujue kuna mchongo ambao hauko sahihi, labda uliufanya sehemu. Yani ni tishio kwa watu wengi. Tumeona Manara juzi kati alikuwa anaomba po kwamba amwache kidogo, ndoa yake bado changa, umeona, sijui alikuwa anajihami kitu gani na vitu vingine kama hivyo. Kwa Mange Kimambi amekuwa tishio kwa watu wengi sana, yani kuna watu akiwaweka wanaweza mpaka wakazimia, yani ni hatari sana, kwa sababu Mange Kimambi app imekuwa inakimbiza mbaya sana kufuatia vile vitu anavyokuwa anaviweka, vingine vinakuwa sahihi, vingine sio sahihi kulingana na mazingira na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa sababu amesajiliwa na michongo kama hiyo, kwa anaendelea kuchapa kazi kama kawaida. Lakini leo tunaangalia moja kati ya shabiki ambaye amemfundisha au ametaka kumfundisha nizamu Mange Kimambi. Bana, huyu shabiki ni moja kati, nafikiri alimfuata kupitia WhatsApp yake, sababu namba ya Mange Kimambi huwa ipo tu na ukiitaka unaipata popote pale. Ukiingia kwenye mitandao kuna muda anaiwekaga na vitu vingine kama hivyo, nafikiri ndio namba yake hiyo hiyo. Bana, huyu ni shabiki alianza kumwambia, mbona haujibu dada, na uko online unadharau, buku zetu ndio zinakufanya ubadilishe nywele na upumue vizuri, wewe uone sasa hivi umeanza kunenepa kwa sababu ya buku zetu. Hiyo ni moja kati ya message ambayo alitumiwa Mange Kimambi na shabiki yake ambaye alikuwa anataka labda amjibu kitu, lakini nafikiri alikuwa busy au hakuiona kwa muda ule. Jamaa akaanza kupromosha maneno kama hayo. Vipi mdau wangu wa Thejinnaz, leo tubato kuhusiana na hilo, umewahi kukutana na vita kama hii? Labda mtu anakutumia message, ulikuwa busy haujaiona, alafu ukakuta yule mtu kashabadilika na kukuonesha sura nyingine tofauti na vile ulivyokuwa unamjua mwanzo au ulivyokuwa unajuana naye. Kitu kama hichi umewahi kukutana nacho kwenye maisha yako, kwenye mitandao ya kijamii au kokote pale kwenye maisha yako ya kila siku? Umewahi kukutana na kitu kama hicho alichokutana nacho Mange Kimambi kwa shabiki huyu hapa? Amempa shiti zake kweli kwamba uone sasa hivi unaanza kunenepa kwa sababu ya bukubuku zetu. Watu wana download zile app, wanalipia sijui buku na vitu vingine kama hivyo, kwa wanakuwa wanapata zile updates zote ambazo Mange anakuwa anaziweka kupitia Mange Kimambi app. Kwa hiyo jamaa ameamua kumchana hivyo, na imani kabisa itakuwa imempenda, ndio maana ameamua hata yeye kuiposti kwenye peji yake ya Instagram na kuishia kusema tu da. Yani kuna watu wana hasira kali sana, yani usipomjibu ni baraa tupu. Kwa hiyo tujifunze kuishi na watu sometime, yeah, japo huwezi ukaona kila kitu, muda mwingine messages zinakuwa nyingi. Hata sisi pia tumeanza kupokea message nyingi, watu wanazidi kuwa wengi, kwa familia inazidi kuwa kubwa ya Thejinnaz. Wadau wangu, kuna muda mtu anakuwa hajaona kitu vizuri, kuwa na muda kidogo kabla hujafanya maamuzi, kujitafakari kabla hujafanya maamuzi inaweza kukusaidia. Lakini leo tu bato kuhusiana na hilo, tuone, je, wewe umewahi kukutana na kitu kama hicho na ulivyokutana nacho ulikisolve vipi? Bana, lakini mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Karibuni sana Thejinnaz Platform, karibuni sana, tuendelee kuwa familia kubwa na kubwa kubwa zaidi. Bana, mpaka wakati mwingine tena, chao.